Maneno ya mfalme, walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuweko mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao akiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herodi, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Sema amina. Sema amina. Hawa ni akina nani? Ni mamajusi, the wise men. Jina hili mamajusi, kulingana na vile linatamkwa, make sure usilale. Ukilala I will disqualify you from something which is about to happen. Kuna kitu inaenda kutendeka saa hii, lakini ukilala wewe utakuwa disqualified, utaanguka mtihani. Amen. Mamajusi ni akina nani? Zamani nilifikiria kwamba ni wanaume wakubwa wanono watatu, kumbe si wanaume na si watu, bali ni watumishi wa Mungu ambaye alikuwa ametuma. In fact, walikuwa wamepewa hiyo jukumu ya kutafuta ni wapi Yesu Kristo amezaliwa. Na Mungu hakuchagua anybody. Ni kama vile Mungu kuna watu ameita kwa kazi yake, na kuna kazi ambayo kila mmoja wetu hapa amepewa. Kuna kila responsibility, kuna kila nguvu tumepewa, kila karama tumepewa. Haleluya. Kuna upako kila mmoja wetu amepewa, anointing ya kufanya jambo fulani, hata kama ni ya kushika microphone, hata kama ni ya kuongoza watoto, ama hata kama ni ya kuongoza kutangaza matangazo, hata kama ni mahubiri, kila mtu ako na laini yake. Wapendwa hawa, Mungu akachagua watu waliokuwa na uweza, astrologers, uweza wa kuelewa na universe. Wakiona nyota inachomeka wanaelewa, wakiona rainbow wanaelewa ni mvua imekatika ama ni mvua inakuja. Mnakumbuka leo El Nino inaanza leo. Kuna wale ambao waliona hayo na wakatangaza, na dunia ikajiset, ikajipanga kwa sababu mvua kubwa itakuja. Hao ni watu wa hicho kitengo, wamepewa hiyo kazi. Mamajusi yao ilikuwa kusoma nyota, kusoma nyota na kuelewa nyota na majira ile nyota imeonekana. Haleluya, haleluya. Na ni watu pia walikuwa wanajua kuweka maandiko, the Bible, the scripture, kwa mioyo yao, kwa kalenda zao, kwa sababu ilikuwa imesemekana na imetangazwa na imeandikwa, Yesu Kristo atazaliwa, na atazaliwa wapi, wakati upi, na atazaliwa na nani, kwa nguvu za nani, na kuzaliwa kwa Yesu Kristo kutaleta habari gani katika ulimwengu. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kutaeleweka ama kutakosa kueleweka na ulimwengu. Ilijulikana atazaliwa wakati wa Herodi, mfalme Herodi, ambaye ataamka pia aweze kupanga kuua vijana wote ili kusipatikane na mtoto mwingine wa kiume au ambaye hajaweza kuongoza kule Yerusalemu. Wakajua hayo yote, naye Roho wa Mungu akawakalia. They were under Instructions za Roho Mtakatifu. Kwa maana mstari wa 11 ulisema ya kwamba walipomaliza kumwabudu, na hapo ndipo tuko 11. Hapo 12 nasema ya kwamba walipomaliza kumwabudu Yesu Kristo, waliongeleshwa na Mungu katika ndoto. Mungu alijidhihirisha kwa maishani yao ndotoni, katika ndoto akawaambia kwamba do not go back home using the same route. Msiende nyumbani, msirudie ile njia mmekuja nayo, bali muende nyumbani kwa njia nyingine. Hii ilisababishwa na nini? Ni kwa sababu they followed the instructions za Mungu alipowaambia kwamba enendeni mkaabudu mtoto Yesu Kristo ili dunia mzima ielewe tangazo la Isaya ya kwamba unto us a child, a man boy will be born, who will be the savior of the world, who shall redeem and deliver the mankind from sin. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we are the people ambao Yesu Kristo alizaliwa tupate kuokolewa. Na kwa sababu ya hao kufuata nyota na kuisoma vizuri, kuna wakati nyota ilipotea. Kuna wakati nyota ilipotea. Haimaanishi ya kwamba kama umefaulu katika maisha yako, umepata kazi ama umesoma au umebarikiwa na vitu na mali na afya, maisha itakuwa ya kawaida ama tembahare ama ya kufurahisha ama ya kucheka. Kuna times zinakujanga maishani mwako, napata ya kwamba hata kama mimi niko vile nilivyo, nimeinuliwa, nimebarikiwa, niko na mamlaka mahali nafanyia kazi, naheshimika na watu wakubwa, kuna times nafikanga kinakuramba, jambo inakugeukia, maisha inakugeukia, maisha inakuwa ngumu kwako, unashinda mtu, unashinda ukilia, unakuwa mtu wa mambo mazito, unakuwa mtu wa matatizo au machozi. Nataka nikwambie ya kwamba ni nyota imejificha, na hiyo nyota haijapotea. Nyota hili litachomoza tena na utaipata tena, na safari yako itaendelea. Kama uko katika roho, sema amen.
Amen.
Kuna kitu unapitia leo, kuna jambo unapitia leo, na Bwana amekutuma ukaeneze Injili ama ukatangaze neno. Bwana amekuruhusu ukafanya ile biashara, Bwana amekuruhusu ukaongoza lile kanisa, Bwana amekutuma ukanene ujumbe kwa mtu fulani, lakini umekosa breakthrough, umekosa nyota, umekosa mapenzi ya hiyo jambo, umeboeka, umeenda chini, umeanza kulia. I have come to tell you as we close here, nyota yako bado ipo. Geukia mwenzako mwambie nyota yako bado ipo, haijapotea milele. Hata kama ni uchungu, amini kuna Mungu anaitwa Jehova Rafa ambaye ataponya maisha yako, ataondoa uchungu wako, utarudi tena. You shall be refreshed.
Amen.
You shall be rejuvenated. You shall rise again. Hallelujah.
Amen.
Hautakaa vile. Oktoba imekuwa ngumu, Novemba imekuwa ngumu, na ulikesha, uliruka mwaka kwa kesha, ukideclare blessings, ukideclare kwamba you shall experience a divine shift in your life, lakini hata waleo uko pale kwa daraja, haujavuka, haujashift. Yule yule Mkristo wa 2022 bado ni yule yule hajabadilika. I have come to tell you that God is still with you. You are still in the calendar of God. Na Mungu hajakusahau. Hallelujah. Hiyo ni nyota imepotea kwa mawingu. Amen. Hiyo kazi itarudi. Amen. Hiyo biashara itarudi. Amen. Hiyo breakthrough pale kwa nyumba ambayo imepotea itarudi. Amen. Kwa maana mtumishi wa Mungu alii milele. Mtumishi wa Mungu alii milele. Hawezi kulia siku zote na Mungu akose kukusikiza ama kukujibu. Mtumishi wa Mungu Hana alikuwa analia, analia mpaka mchungaji wake Eli akakosa kumwelewa, kwa maana tumbo yake ilikataa kumpatia mtoto. I have come to tell you, lia zaidi, lia kwa Mungu, na mtoto unayetafuta utapata katika jina la Yesu Kristo.
Ninaachilia nyota yako ikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nyota ya masomo ya mtoto wako ikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nyota ya upendo nyumbani ikurudie kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana nyota inapotea leo na kesho inapatikana. Amina. Haleluya. Tuko pale mstari wa 10. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Ni kama angeandika hivyo hivyo, angeandika akasema ya kwamba walipoiona ile nyota tena. Ingesema wakati ile nyota ilijitokeza kwa mawingu tena, walifurahi. Mamajusi wakafurahi, wakarukaruka, wakajawa na furaha iliyokuwa kubwa mno. Na kwa sababu nyota iliwaongoza, ikaenda ikasimama mahali Yesu Kristo alikuwa amezaliwa, wakaingia wakimulikiwa na ile nyota. Nyota imerudi tena, na kwako itarudi tena, hata kwangu itarudi tena, haitapotea milele. Wakamwona mtoto pamoja na mamake Mariamu, wakaanguka wakamsujudia, wakaanguka. Haleluya! Hii mstari inanikumbusha watu wa Catholic. Tukifika hapa na waheshimu sana ibada za Catholic. Hawa wapendwa, yale zile nyakati wanapiga magoti ndizo nyingi kanisani. It reminds me of our former president. Akiingia kanisani walikuwa wanampiga picha akipiga magoti, akimsujudia Mungu wake, akimwabudu Mungu wake. Kupiga magoti ni ishara ya kunyenyekea. Haleluya. Naomba tujifunze kupiga magoti mbele ya Bwana, kwa maana tunamuelewa ni nani huyu ambaye tunampigia magoti. Naomba tunyenyekee. Naomba kiburi kituondoke. Tujue ni nani huyu ambaye hata anga inamtii. Anga inamtii. Kumbuka huyu ni yule Yesu Kristo ambaye alipokufa pale msalabani akasema Eloi Eloi lama sabakthani. Aliposema hivyo dunia ikatetemeka. Aliposema hivyo waliokuwa wamekufa wafu wakafufuka. Kwa sababu gani? Kuna mtu, kuna mfalme, kuna Simba wa Juda amenena kitu katika msalaba. Dunia mzima ikajawa nini? Giza. Mpaka leo hujaniambia ni giza tororo ama ni totoro. Mwalimu ameongea. Dunia mzima giza gani? Totoro. Ikajaa wapi? Ulimwengu wote, mpaka kwa choo, mpaka kwa kaburi. Kuna kuidha yake binu kukajawa giza. Ikawa ni giza ya kushika. Giza ya kushika. Huyu ndio bado yule Yesu Kristo mamajusi wanapiga magoti, wanamuinamia, wanamsujudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema wewe ndio Bwana. Na nikatoka kadogo tu kanasema tu nya nya nya, lakini wanasema tunapiga magoti kwa huyu mtoto. Huyu ndio mfalme wa dunia nzima. Ndiye amekuja kukomboa ulimwengu wote. Wakapiga magoti. And by the way, astrologers, people who know the universe, the way universe will behave tomorrow. People who know it will rain tomorrow, they can tell you much about your life. The other ones who tells us, wanatuambia kwamba kutakuwa na jua kali sana, ikifika saa 6 kila mtu asiwe kwa jua, ajifiche kwa kivuli. Wanajua ni watu wako na hekima na ujuzi, na hao watu wanamnyenyekea Yesu Kristo. Na kama mtu kama mimi na wewe, hatuna mbele, hatuna nyuma, hata tujielewi. Hatujielewi, hata kumachi huwa hatujuangi, kukula diet hatujuangi, kwa maana hata hatuna mbele wala nyuma, hatuwezi nyenyekea. Utajiuliza, nipige magoti mbele ya watoto wangu? Hapo ndipo kuna msaada wako.
Nipige magoti mbele ya mke wangu. Hapo ndipo kuna msaada wangu. Kama rais mwenyewe anapiga magoti anyenyekee mbele za Mungu, je, mawe? Sembuse wewe. Leo niko na Kiswahili. Leo niko nacho. Kimenitawala tu. Msamiati. Sembuse wewe. Bwana asifiwe sana. Naomba ujiandae kupiga magoti leo kwa jina la Yesu Kristo. Tumwabudu huyu Mungu ambaye ametuonekania kutoka Januari, na maombi imeenda vizuri. Kuna watu wawili wameongea mambo ya kutoka Januari mpaka wa leo. God has been our God. He has been faithful. Wakamsujudia, wakamwabudu. Wakiwa wamepiga magoti, unaona mzai anatoa wallet. Wallet. Anatoa kwa kibeti yake. Akama amepiga nini? Magoti. Anatoa dhahabu. Anatoa uvumba. Anatoa manemane. These three items hata wa leo zinaheshimika duniani mzima. Wale ambao mnaangalia Facebook, nilipost juzi na mtu mmoja aliniambia kwamba it is like wewe uko na information, unajua umuhimu wa uvumba na manemane. Na kama uelewi vizuri, enda kwa Google uangalie vizuri. But I've taught this topic for the last more than 10 years. Wakati wa Christmas. I must mention ya kwamba kuna uvumba, kuna manemane na kuna dhahabu. Amen. The two of them ni manukato. Sio mambo sana mambo ya dhahabu. Juu tunasikia dhahabu, Kenya kuna dhahabu, hata zingine zinauzwa fake. I have a picture here today. Kuna fake. Zinawekwa kwa sanduku, zinafunikwa vizuri, zinawekwa lebo, na kuna kitu kingine inawekwa ile ya kufungua ikifika, ile seal, yes. Ile seal. Na inaandikwa ndege au meli, kumbe ni mawe. Ni mchanga ya hapa Murang'a ama mawe ya hapa Masii. Hiyo ni dhahabu. Hawa walibeba dhahabu wakamletea Yesu Kristo. Kwa nini wakampa dhahabu? Uliza mwenzako, kwa nini wakampa dhahabu? Hebu mpige kofi moja ya Krismasi. Kwa nini wakampa dhahabu? I want to tell you why. Na nikukumbushe kwamba the same, don't take advantage of my kukupea ruhusa kupiga kofi. Don't take advantage. Dhahabu ilionyesha, ilikuwa dhihirisho. It represented the kingship of Jesus. Ilionyesha ya kwamba sio kitoto au mtoto aliyezaliwa na Maria au Bikira Maria. Yona kuzaliwa kwake pia kulikuwa na maswali mingi sana. Bikira je, anazaa mtoto aje? Anapata mimba aje? Hiyo ni topic ya siku nyingine. Ilimaanisha kwamba huyu ni mfalme ambaye amezaliwa. Hai? Mfalme azaliwe nje. Nje kwa baridi, kando ya chumba cha ng'ombe. Kwa nyumba kulikuwa kumejaa watu wageni. Wametoka wapi? Hawa watu hawajui Yesu anazaliwa leo, wajikate, wajipe shughuli, wanakuja kusumbua kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Bwana amezaliwa wakati ambao unaonekana hufai, lakini umeandikwa katika Biblia. Lakini huyu ni mfalme amezaliwa. Wakaelewa ni mfalme amezaliwa. Leo tunaelewa namna gani? Tunamuelewa namna gani huyu Yesu ili tumpe kile ambacho tunampa? Sio kama umelelewa katika Kenya ambao mimi nimelelewa. Wachungaji wetu wa zamani walikuwa wanasema ya kwamba licha kuoko usisie. Kwani kanisa iko hapa? Mungu wakati huo ama kikula mko mnaimba hiyo wakati. Yaani wachungaji Sunday school teachers wanatuambia kwamba wakati wa kutoa sadaka umefika, hebu tupa mkono wapi? Kwa mfuko. Uangalie, uchunguze kile kiko wapi ndani. Ati utoe umpatie Mungu nini? Hiyo ndio sadaka. Na mnakumbuka vizuri tulikuwa tunapewa mapeni, the last coins, those coins ambazo ni zile za chini ndogo ndogo, ndululu, Tole shilingi ndio ilikuwa kubwa. Tulikuwa tunaabudu Mungu gani? Ni huyu Yesu Kristo amezaliwa. Ni huyu Yesu Kristo anatolewa, anapewa dhahabu kama watu wamepiga magoti. Oh, hata the method of giving sadaka tunafaa kubadilisha. Ile tabia, ile mienendo, ile utaratibu wa kutoa sadaka tunafaa kubadilisha. Kwa maana we are giving to God. We are giving to the King. We are giving to the most respected King of the highest kingdom. Tunatoa kwa heshima. Haleluya. Nafikiri wazee wana noti hiyo. Tunakuwa na mtaratara wa kutoa. Aidha tuanze pande hii, aidha tuanze pande hii ya mchungaji ama pande hii wazee wameketi. Hii ilikuwa na system, pattern of giving, so that we may go back home and decide 2024 nitakuwa nikitoa sadaka aina gani. Si ile ya katu kaspiro. Sadaka yangu inatoshana hivi hivi. We go and make decision. Kama ni kutoa sadaka kwa Mungu ambaye aliabudiwa na mamajusi, nitatoa sadaka kiasi gani? Haleluya. Zawadi ya pili ni uvumba. Frankincense. Frankincense is a perfume ambao imetolewa kule katika Palestinian countries. Hiyo miti inakuzwa huko, inamea huko. Miti ambayo inatoa liquid form, na ikijitoa pale kwa stem inakaukia hapo mpaka mnakuja kutoa mpeleke kwa factory ikasiagwe iwe perfume, na hata ikiwa pale inanuka, inanukia, inapendeza. Miti yenyewe ilikuwa inatoa hiyo uzaa au maji maji, inajishikilia pale kwa stem. Mwenye kuvuna anakuja anavuna, anapeleka kuitengeneze perfume nzuri sana. Na hii perfume ndio inatumiwa na wafalme, watu wakubwa, watu wenye pesa au watu wenye wanaelewa na maisha. Na hii perfume pia ilitumiwa wakati huu wa Yesu Kristo. Ilionyesha nini? Hii perfume ama haya mafuta ilionyesha nini? Ilionyesha kwamba Yesu alikuwa ameteuliwa. Haleluya. Alikuwa ameletwa ulimwenguni huu kwa sababu there was a reason that he came to the world. He was anointed. He was consecrated. Kuteuliwa, kuwekwa kando kwa matumizi ya kimungu. He was a priest. Alikuwa kuhani, and he was called to the priesthood. Aliitwa katika jamii ya kiukuhani akamtumikia Mungu. Kwa hivyo mafuta haya au perfume hii ama hii spray ilimaanisha ya kwamba huyu ambaye ananuka, ananukia hivi ni mfalme, ni mtu ambaye ametumwa kutoka mbinguni, amekuja kuwakilisha mbingu hapo ulimwenguni. Mark my word that this perfume was very expensive. And even today it is very expensive. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaletwa apakwe. Sisi tunapakaga watoto wetu nini? Mafuta ya ng'ombe. Arimis. Sijui leo nitakununia nini. Tuko pamoja sana katika mahubiri. Mama Penina, God bless you so much. Mnapaka nini? Arimis. Right? Juu ni mtoto wa kawaida. Mtoto tu. Lakini huyu alipakwa nini? Frankincense. Uvumba. Kwa maana ni mfalme, amewakilisha mbingu hapo ulimwenguni. Jambo la tatu. Mafuta ya tatu inaitwa mane. Manemane. Hii nayo inaonyesha kwamba huyu ambaye ni mfalme, huyu ambaye ni priest, ni kuhani. Kuhani ambaye amekuja kututetea, kutetea wanadhambi wasamehewe dhambi zao. Ametumwa na Mungu kuleta habari nzuri.
Habari ya wokovu, kwa maana ni priest. Na mafuta yake ndiyo hiyo. The same same person akapaka mafuta ingine inaitwa manemane. Those times ambapo tulikuwa tunalea kijana wetu wa kwanza. And by the way, ametuma salamu. Freddy amewasalimia hapo Kenya. Baba yetu hapa ameenda kazini, ameitwa kazini. Mr. Bruce, pokeeni salamu zake. Tukilea wakati huo, naona mke wangu akipaka mtoto powder. I don't know it was ilikuwa fashion ya siku hiyo, powder. Na si mnajua inapakwa wapi? Powder kwa mtoto ili akae dry. Huku kwa mikono anapaka mafuta mengine na kwa kichwa. And I think that one happens even today with our women. Hallelujah. Sitasema saa hii, lakini najua kuna mafuta ya kichwa, mafuta ya mikono, mafuta ya kucha, mafuta ya vidole, mafuta mengine, mafuta kama 10 hivi. Mama wa siku hizi lazima awe nayo ili awe mama, ili awe mama, ili mama awe mama pale, awe mwanamke wa kupendeza na kupendwa na kuonekana kikaa vizuri. And our women, the young women that we have, haya mafuta, kila mafuta kuna sehemu yake na shughuli yake. Same case applies to frankincense. And this time we're talking about myrrh. Myrrh nayo ilipakwa Yesu Kristo kuonyesha ya kwamba isipokuwa ni mfalme, isipokuwa ni priest, kuhani, huyu Yesu Kristo ni Mwokozi. Ongeza amen. Huyu ni Mwokozi. Kuna time itafika aliye kwa msalaba aseme nini? Aseme nini? Wakati kimeumana pale kwa msalaba, jambo ikamgeuka, maisha ikamgeuka, nyota ikapotea, kila mtu alikuwa upande mwingine isipokuwa yule jamaa mmoja mwizi, wakiwa pale kwa msalaba. You remember the man at the cross? You remember the man at the center cross? Do you remember that? Akamgeukia akamwambia, hii naona wewe una makosa. Naona hatima yako si hatima ya kawaida. Your tomorrow is brighter than mine. Me, I'm dying today. And I'm going to hell. But you, the man at the center cross, hallelujah. You remember that story? The man at the center cross, I see you live. After this cross, you will go to heaven. And this heaven, it must be paradise. When you reach paradise, the man at the center cross, remember me when you reach where? Paradise. Hallelujah. Kumbe this man was to die, to go to the tomb, to remain there for 3 days, to rise up again, go to Galilee. Kumbe huyu jamaa atakufa. Karibu aoze, atafufuka. Wakampaka mafuta kuonyesha kwamba you will go through suffering. You will go through trouble. There's a time you are going to cry. So mafuta ikaonyesha kwamba this man who has been made popular, there is a time he will die. There is a time he will cry on the cross. Eloi, Eloi, lama sabachthani. This is the same person who will say, I am lost. Badala ya kupatiwa chai ama juice, akapewa vinegar. Madharau tupu. This same person mwenye anaambia mama yake, mama, wacha kunililia. Hana urafiki na mtu. Mama, wacha kunililia. Chukua kina Petro na kina Andrew, hao ndio watoto wangu, watoto wako. Mimi sio mtoto wako, naenda kwa baba. Because times were bad with Jesus. Praise be to God.
Amen.
But he was pressing on. Alikuwa anasikia ka aroma kutoka kwa mbinguni akimwambia, come, come my son, come to heaven. Aliposikia hiyo ka sauti akakata roho. Bible says he gave his life to the Lord. He alikata roho. Haya ni mambo matatu. Yesu ni mfalme, Yesu ni kuhani, na Yesu ni Mwokozi. Na je, Yesu kutuokoa ilikuwa kwa njia ya kufa, kusumbuka, kumwaga damu. Kwa maana hakuna sabuni nyingine. Hakungeonekana maji mengine ama hata maji ya Jordan haingetuosha dhambi zetu. Na kama ingeosha, kuna wakati ingechafuka. Haleluya.
Amen.
Saa hii kila mtu imechafuka. Kwa hivyo ingeosha watu wengine unless you use chlorine. Lakini Mungu akaona damu ya mtoto wangu Yesu Kristo ndio itaweza kuokoa ulimwengu wote wote, damu ya mwana wangu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu hata leo anaokoa. Hata wa leo damu ya Yesu Kristo iko na meaning, iko na nguvu, iko na mamlaka. Damu ya Yesu Kristo, one drop of the blood of Jesus Christ inaweza kuwa the 7.3 billion in the world. Because we are 7 point something now.
Amen.
And this blood can save all of us at a go.
Amen.
Hallelujah. Do you see the need of these men coming to Jesus and bowing down and kneeling down and removing and wrapping gifts of high cost, very expensive, because he was a king, he was a priest, and he was the savior of the world. He is the same Jesus we are worshiping today in our churches.
Amen.
He is the same Jesus we are giving so little, so little. He is the same Jesus we are coming to worship. Satan, tunafika kanisani. Worship the same same God, the same same Jesus. Wenye kumwabudu walienda usiku. Walienda kumtafuta usiku wakitumia nyota. Ilikuwa ni bidii ya kumtafuta na kumjua na kujua kwa hapi na kupiga magoti na kumwabudu. That same God tunakuja kumwabudu saa 5, saa 6, masaa mawili na tunaenda kwa biashara zetu. Bado anahitaji our worship. Hata kesho asubuhi Monday anahitaji our worship. Who said the day of worship is only Sunday? Who told you? Who cheated you? Our God must be worshipped every time. Every moment is a worshiping moment. Bwana asifiwe sana. Let us be serious with our God. Let us be serious with our God. Begin to seek where your envelope is. We want to worship our God. By the way, tafuta hiyo bahasha yako mahali iko, ushike na mikono. Ili tumwabudu, at least kanisa yetu ya Murera, tumwabudu Mungu in a fashion, in a special way, in a different way from other churches, from other years, from other times. Because he is what? A king, a priest, and a savior. Ni mfalme, ni kuhani wetu, na bado ni mwokozi wetu. Kama tunapigia wa mama, akina mama, wazazi wetu nyumbani magoti, tunawaenzi, tunawapelekea zawadi, tunawafunika mablanketi once in a year or twice in a year. What about our God, Mungu wetu ambaye ametuokoa, ametujalia wema. Bwana asifiwe sana. Sioni mkichukua bahasha, and I'm very serious. This same account is working. Naandika hapo kando Christmas cards. 912535 hash Christmas cards. It also works. And today we shall give God while kneeled down. We shall give to God while kneeling down. Because we are worshiping. Hata dunia ijue ya kwamba kuna Mungu mbinguni. I think my brother Baba Moses a witness that wakifika pale Mwingi Uguni, even Baba Irene, they know the story. Lazima hao jamaa wetu wa Muslim wa gari simama, na kila mmoja na kagunia yake, kila mmoja na kagunia yake, wanaenda pale kando ya barabara. Siku hizi wamejengewa hoteli, na hizo hoteli ziko na, how do you call it, iko na mosque. 3 months ago I was in Garissa, na tulipofika nikaona wote wanakimbia kwa room moja, kwa sababu napenda kujua sana, nikakimbia nichungulie.
Kuna curtains ziko hapo. Nikapata kwamba wamejenga chapel yao. Nikasikia vibaya. Chapel ya Muslim. Chapel. Sasa si kwa nyasi na kagunia, kwa chapel yao. Na kuna yao na kuna wanawake. Wanaabudu huko. Sisi wa Kristo, watu wa nywele ngumu, na Mungu wetu ni juice. Kula mandazi na smoky, kula samosa. Because we don't understand our Savior is the King. We don't understand. He is the Savior. We don't understand. He is our priest. Hallelujah. Chukua maisha yako. Umwabudu. Umwabudu. Umwabudu huyo mfalme wako. Hallelujah. Hallelujah sana. Hallelujah. Fungua. Mstari wa 11, wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na mamake Mariamu, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Shika yako na mkono. Piga magoti mahali ulipo. Askari amepiga magoti. Kuja hapa askari. Kuja hapa, nitakufikia. Ala ni kwa unaitwa hapa. Kama magoti yako kuna shida ya kupiga, hata huko amekuja kupiga magoti. Kama magoti yako kuna shida, nitakuombea ipate nguvu. 3 months ago I could not kneel down, but now I can kneel for the whole day. Utachukua yako kama nime kneel down, and I'll come to pick yours kama ume kneel down. Wakamfungua tunu, wakamtolea Mungu dhahabu, uvumba na manemane. God bless you. Hiyo wimbo iendelee, hiyo wimbo iendelee. Mungu. Usiku.